Wakubwa zangu, wadogo zangu, mambo. Sisi kama watoto tunahitaji mambo mengi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, maana sisi ndo athari nyingi zinatupata kwa sababu ya kupuuziwa. Tunahitaji kwa kiasi kikubwa kushirikishwa katika makongamano kama haya ili tupate ujuzi wa kuwaelimisha wenzetu. Jambo la pili, tunahitaji tutengenezewe miongozo mizuri zaidi kuliko iliyotengenezwa ya kutuhifadhi pale ambapo majanga yanatupata. Pia asasi zisizo za kiserikali ziweze kutuanzishia miradi mbalimbali ya kutuelimisha na kutujengea uzoefu wa namna ya kukabiliana na majanga makubwa matano ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa kuongezea, nyie kama wazazi wetu, sio kama asasi tena, msitupotezee watoto tuliofikwa na majanga haya na isiwe chanzo cha kutuvunjia haki zetu kwa namna mbalimbali. Asanteni.
Mimi ningependa tu kutoa maoni kama upande wa vijana. Mara nyingi tutazungumza haya mambo, tupeleke hichi, tupeleke kile. Nchi nyingi za Afrika tunafeli kwenye eneo moja ambao ndo natuma kama mapendekezo, nadhani ikiwezekana tuichukue kama nukuu tuiandike. Na hii ni strategic aggressive negotiation or negotiators. Yani tuwe tuna strategic aggressive negotiators, kwamba wale ambao tunawatuma kama wawakilishi wasiwe watu ambao wanaenda tu ili kuonekana wamevaa suti na nini, wawe ni watu ambao wana deep insight, wana uelewa wa ndani kuhusiana na masuala yote na wanajua nini cha kufanya kule bila kufanyiwa ubadhirifu wa aina yoyote. Katika masuala ya negotiation kwenye international level, unaweza ukagundua kwamba kuna baadhi ya nchi hasa zile zilizoendelea zenye nguvu watakuchukua kwenye side meeting na kukupatia offer fulani, and then zile ajenda zenu zote zinaenda maji. Sasa kama tukienda na watu ambao ni soft negotiators, haya mambo yote hata tujadili miaka 100 ijayo hamna kitu kinachoenda kufanyika. Kwa mimi ninahaza sana tuwe na watu ambao ni strong negotiator, wako aggressive kwenye swala ambalo wanataka lifanyike kwa ajili ya nchi zetu. Kwa mfano, tunaweza tukaona asilimia kubwa ya nchi zilizoendelea zinaleta uharibifu wa mazingira kwa asilimia 68, na nadhani hiyo ni rekodi ya mwaka 2018 ambayo sasa hivi inaweza ikawa inakaribia asilimia 70. Sasa ukichukua top 10 countries, zile nchi 10 ambazo zinafanya uharibifu ambazo zimeendelea kwenye masuala ya industrialization, ukigawanya ile asilimia 68 ni sawasawa kila mmoja ina at least asilimia 6.8. Sasa ukija kuangalia nchi ambazo zinaendelea, ukichukua nchi 60 ambazo zinasemekana nchi zote hizi zinazoendelea, labda nchi 60 au 80 ambazo zinaendelea, zinafanya uharibifu wa mazingira kwa asilimia 3. Ila asilimia 3 ukigawanya kwenye nchi 80 ni sawa na kama asilimia 0.0375, kitu kama hicho, ambapo ndio kila nchi inapata nini, changamoto ya uharibifu wa mazingira. Sasa kuna ule mkataba ambao ulikuwepo wa Kyoto ambao ukaongezewa na huu wa Paris. Sasa makubaliano ya Paris ilikuwa ni kwamba nchi zilizoendelea zitoe angalau asilimia ya fedha dola milioni 100 kila nchi iwapatie. Sasa ukichukua zile nchi 10 bora zile zilizoendelea, kwa mfano ukichukua ile milioni 100 ni sana kama zaidi ya bilioni 200 kwa hela ya Kitanzania, ukasema unaigawanya kwenye ile asilimia nchi 80 0.03. Tukienda strategically na numbers na data kama wasemaji wengine pamoja na evidence, unapokuwa una negotiate ukiwapatia digits, number na nini ambacho unakihitaji, kwamba sisi tupatieni hii asilimia 0 point ngapi ngapi ambayo mnatuharibia, sasa sababu hii ndio tunayohitaji sisi, hatutaki mazungumzo mengine. Sasa tukienda oh tunataka sijui na barabara, oh sijui na nchi yetu, sijui na nini, hatuwezi tukaenda na kikapu ambacho kina mayai yote sehemu moja, tutaharibu. Kwa hiyo ninawahasa wale ambao wanaenda na wale ambao ni watu wa wizara ambao mko hapa, ndugu yangu kaka hapo, ukawapeleke watu ambao wanaenda kwenye wizara, tupate strategic aggressive negotiator ambao wataenda kuwasilisha hili kwa masuala ya kuwa aggressive tunachohitaji kama vijana. Shukran sana.